Jamani, kumbe upo huku. Yaani nakutafuta huko ndani hata sikupati jamani. Ndio unakuja kujitenga mwenyewe kweli? Kuna shida?
Nimekaa tu hapa nawaza maisha yangu hapa.
Yale yale. Sawa, unawaza nini jamani?
Yaani siwaze mimi hata kuku mwenye anawaza. Sasa mimi binadamu mwenye akili timamu nisiwaze kweli unaweza kunizuia nisiwaze?
Unawaza kwa wastani jamani, maisha ni haya haya. So unawaza, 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 unawaza tu kidogo then una relax.
Hapo hizo kauli za kimaskini eti maisha ndo haya. Kwa hiyo wale wenye malenji na nini watasema maisha ndo yale yale. Kwa hiyo na sisi tuendelee kula dagaa hivi, maisha ndo haya ya kula dagaa. Maisha ni kuigizia. Maisha hamna mtu ambaye yaani sijui nini, kila mtu kaigizia kwa mtu. Na kwa sababu maisha ndo haya unamaanisha nini? Kwamba mimi niendelee tu kula dagaa hivi?
Kwa maisha unaigizia. Sasa kama ingekuwa maisha kuigizia, singekuwa rahisi kwa kila mtu.
Sio la, yani duniani kila mtu na kila kitu unachokiona mtu kaigizia. Kwa sababu kama ungekuwa uigizia hata wewe usingekuwa unaongea. Sababu hata wewe umezaliwa hapa hauna unachokijua kuhusu kuongea. Unamwona mtu anaongea ndo unaanza na wewe kutamani kuongea, na mwisho wa siku unaiga kuongea, unaiga kutembea, unaiga kukimbia hivyo. Kwa hiyo kama ingekuwa hakuna mtu unayemwona anaongea na wewe usingeongea vile vile. Sasa unavyoniambia mimi eti maisha ndo haya, mimi sikuelewi.
Kwa umekaa hapa ndo unachowaza hicho. Igizia basi naye kama inawezekana, kama ni rahisi kwa kila mtu.
Lazima niwaze.
Igizia basi una range kama inawezekana. Maisha ni haya haya, hebu achana na hivyo vingine.
Hiyo kauli yako ya maisha ndo haya mimi siitaki bwana. Sawa, ndio maana nimejitenga zangu nimekuja kukaa zangu kimya kutafuta amani yangu.
Ah, sawa. Sawa na sawa.
Kuna muda mwingine mtu anatakiwa ujitenge ili ujisikilize moyo wako unasemaje, unafanya nini, unakaa unatulia, una relax mtu. Kakaa kwenye makelele muda wote, kila muda kusikiza sikiza starehe, burudani, muziki, hiyo haileti maana yoyote. Sababu hata wanamuziki wenyewe wakishaandika muziki, wakisharekodi, kuna muda wanasikiliza vitu vingine au kuna muda wanafanya kitu kingine. Sio kama kila muda anasikiliza muziki tu.
Ah, sawa basi sawa, naifuta. Siongei sana.
Mimi hapa nilivyokaa, kwa ukweli kabisa nimefikiria kutokana na maisha yao, unajua hatuendelee. Na mimi unajua target zangu kwenye maisha haya sio kuishi hivi.
Sasa unataka kuishije? Mbona unajua unanichanganya. Wewe unataka kuishije? Kila kitu ni step.
Sasa step ndo inatakiwa zipigwe kwa sababu unapozungumzia step alafu sasa tupige hata step moja. Sasa una hiyo step unaizungumzia hiyo step gani?
Yaani inabidi tupambane. Yaani ukitaka kufika sehemu fulani pambana ili tufike sehemu fulani.
Ndio maana nasema hivi. Sawa, kuna kitu ambacho nimekifikiria, na hiko kitu kama kitakuwa safi tutaelewana. Kuna sehemu tutafika.
Kitu gani?
Mimi hapa kiukweli kabisa nimeona, unajua maisha ya sometimes unaweza ukawa na mtu wako mkakaa ndani mkasogea kimaisha, lakini unaweza ukawa na mtu wako ndani maisha yakawa chini zaidi au msisogee kabisa, kutokana na jinsi harakati zenu, labda kazi zenu mnazozifanya, kipato mnachokiingiza hakifai kugawana watu wawili, kwa sababu angalia, kwa mfano kama mimi hapo wewe saizi nikipata kitu chochote kile, kiwe kidogo kiwe kikubwa, kuona ukiwa na shughuli tu mimi lazima nihusike kuchangia. Kwangu mimi ukiwa na shughuli lazima nihusike kuchangia. Mtoto wako sio ndugu yenu uko suka la kisu lazima mimi nichangie. Kwa mwisho wa siku inakuwa pesa hata ikiwa na 10,000 nataka niifiche, haiwezi kujificha, haitulii.
Sasa unachangia kwa sababu mimi mtu wako jamani au?
Ya, naelewa. Na ndio maana sasa nikasema hivi, kutokana na maisha jinsi yalivyo, na mimi nataka kusonga mbele, kwa staili hiyo usisonge mbele. Sasa basi, kitu ambacho mimi nimefikiria ni kwamba mimi nilikuwa nakuomba kutokana na hali yetu ya maisha kwa jinsi ilivyo sasa hivi ni ngumu sana. Wewe uende nyumbani ukajitizamie, mimi nipambane hata miezi miwili mitatu minne mitano sita, nakuja kukufuata.
Eh, miezi 6. Kwa miezi 6 yote nakaa nyumbani. Lakini mume wangu mimi hata sikuelewi. Kwani kuna ugumu gani hapa nyumbani? Yaani mpaka mimi niende nyumbani, yaani kuna ugumu gani mimi mpaka niende nyumbani?
Wewe ugumu, wewe ugumu huoni, kwa sababu ngoja nikwambie, kuishi tusiishi tukachakaa, tunatakiwa tuishi tunapendeza, kwa sababu unajua unatakiwa uishi. Umeona mshumaa? Mshumaa ndio mfano mzuri wa maisha. Umeona mshumaa kunaisha, lakini huku unawaka. Lakini sisi hapa tunaisha tunapauka, yani hatuwaki.
Mimi mume wangu kusema kweli sijaona ugumu wowote. Kwa sababu hata nikizingatia hapa ndani, nikiangalia mwanzo na saizi yani kuna utofauti. Mwanzo siku inaisha kabisa hatujala. Saa hizi tukifosifosi asubuhi tunapata. Usiku tunapata. Sababu kuna ugumu gani mume wangu mpaka mimi eti niende nyumbani miezi sita, miezi sita kweli?
Mimi nachotaka nikwambie ni kwamba unajua ukienda kwenu mimi nakuwa free. Tofauti na sasa hivi. Unajua sasa hivi, alafu mbona haya mambo ya kawaida, hata zamani watu walikuwa mtu akiwa hana kitu mume wake anakuja anampisha kidogo ili apambane. Kutokana na nini? Wewe ukiniacha mimi peke yangu ndani ya miezi 6 naweza nikatoka hapa nikaenda hata mkoa mwingine. Nikafunga geto. Lakini sasa hivi siwezi kuondoka kwa sababu gani? Wewe upo. Umeona? Na hata nikitoka nikienda sehemu nyingine lazima nianze kuwaza nikipata 5,000 basi wewe gani na wewe huku, mara sijui nini, mara sijui hujaumwa, mara sijui kijola. Lakini nikiwa mwenyewe ile 5,000 naweza nika hata jelo au hata buku 4,000 nikaiweka, baada ya miezi 6 sio hivi tena maisha yetu. Kwa sababu hata furniture tunashindwa kununua kwa sababu
Yaani kumbe mume wangu kuongea kote huko. Sasa huko ni kukimbia majukumu mume wangu. Sasa kweli wazee haya tukianza kufikiria yani wazee wa zamani walikuwa wanafanya kama hivyo. Maisha yamekuwa magumu.
alafu kuna vitu vingine usifananishe vitu vya zamani na sasa hivi. Sasa hivi sisi umeona zamani watu walikuwa hawana muda hata na furniture, watu hawana muda hata na feni kwa sababu hata umeme haukuwepo hivyo. Lakini sisi hizi mbu waliokuwepo ndani bila feni hauwezi kuishi vizuri. Sasa sisi ni tunaweza tukajifananisha na watu wa zamani. Mtu wa zamani feni ya nini? Eh?
Yaani kusema kweli mimi mume wangu sijaona ugumu wowote, mimi sijaona ugumu wowote. Kama kubanana mume wangu tunabanana hapo, mimi siendi kokote. Kweli yani mimi nitoke hapa nenda nyumbani. Ah, wazazi wananifikiriaje kwa mfano mimi? Eti nasema
Sasa umeenda kwa kujiangalia, hiyo mbona ipo? Hiyo watu Kiafrika Afrika mbona hiyo kawaida sana? Hiyo kawaida.
eti kawaida.
Mimi ndio maana nakwambia hivyo, mimi maisha yangu na ndoto zangu sio kuishi hivi. Mimi natamani kuwa na vitu vingi vikubwa na nini, lakini sasa hizi naona nazidi kudidimia. Kwa sababu mimi hapa sasa mwenyewe natapatapa kwenye maji. Wewe naye ukiniona mimi msaada lazima nitatutazama wote. Ndio maana nakwambia je, niachie kwanza pumzi mimi, nijiachie, nizurure duniani bila mipaka, afu uone badala ya muda fulani nitakuwaje. Lakini sasa
Yaani kusema kweli mimi wangu mimi siendi sehemu yoyote kusema kweli. Kama kubanana, tunabanana hapo hapa, mimi sijaona ugumu wowote, ndio kwanza naona yani kidogo Mungu ameanza yani kutufungulia njia. Siendi sehemu yoyote mume wangu.
leo sasa hivi naanza kuwa mlevi sasa hivi. Lakini mtu king'ang'anizi kama kwao kuna vuja.